Wakurugenzi! My man, yes, vile inafaa man, vile inafaa.
Sikia hiyo tushajua. Okay, kwanza kabisa unafanya kazi nzuri, Unatupatia motisha wengine wetu ambao tuko ambao tunafuatilia.
Asante sana, nashukuru. Kweli. Asante, asante, asante bro.
Okay, tukianza tu, jina la Mkurugenzi lilikujaje?
Yeah. Imagine hiyo ni zile vitu tunaitaga serendipity, a beautiful accident. Nilitaja tu hiyo jina once. Sikumbuki ilikuwa episode gani, I think episode yangu ya sita ama ya saba. Nilitatua tu wakurugenzi. Unasukuma kama umeenda.
Unasukuma nayo?
Kwa comments after hiyo kipindi ishaenda, kwa comments kila mtu, "Hey, mazee ametuita mkurugenzi, ametuita wakurugenzi, ametuita wakurugenzi, tuna feel important." Ah, nikaona okay. Oh, so kuna kitu hapa. Nikaamua nayo, tunakwama nayo.
Safi sana. Online umekuwa ukifanya vizuri sana na seti basi ulijulikana kwa sababu online tulikujua kuanzia Tahidi High.
Kweli.
Sasa katika yale mafanikio ama kazi zako, unaona kwa TV, ukiwa kwa TV ndio unafanya kazi vizuri ama online?
Ah, so zile enzi TV ilikuwa everything. Hiyo time bana television was king. But sahii online imetake over deadly. Na nafurahi sana kuona nimetransition nayo mazee. Wanasemaga kama unataka kwenda mbali you should learn how to move with the times. Unafaa ukuwe very agile. Change ikitokelezea tu hivi unachangamka nayo. So for me sahii online is everything mazee. In fact hata sijakuwa kwa TV sahii for a good number of years. Na si feel hata ni kama na miss out on anything. So iko tu sawa.
Okay, sawa. Kando na kuwa na brand ama kujulikana, difference ya online na TV, mfuko sasa.
Yeah. Aha.
Ukiwa kwa TV ndio ulikuwa unatengeneza pesa ama saizi?
Ah, saizi TV mazee haina pesa, usidanganywe. Hata wale watu wako kwa the biggest shows on television right now, pesa yao nyingi inatoka online. Juu wakati unaonekana kwa TV na mtu akuwe interested waki approach TV, TV ndio ita negotiate hiyo deal. So wewe utapata tu at the end of the day umeenda na the short end of the stick, lakini pale online unajua wana deal na wewe directly. Sasa hapo ndo mambo iko. Hapo sasa unapata madini yako, value yako vile inafaa.
Uli premiere Click Click Bang Nairobi, ulitengeneza mkwanja?
Kweli. Kweli. Ah, wale unajua pale Nairobi tuli advertise hivi mazee tarehe 7 mwezi wa 6 tarehe na hiyo ni record, hakuna cinema ishaipiga that hiyo in the Friday and the Saturday screenings watu walikuja 2000 around 2.5 M.
Wazi. Na production yote ya hiyo movie umetumia kama kiwango gani cha pesa?
Sasa hapo ndio problem iko juu. Hey, that movie is very expensive na wale watu watafanikiwa kukuja kuiona leo wataweza tell. It's a 2.5 hour movie, very intense. Ilitucost karibu 6 million kuitengeneza. So even though pale Nairobi Cinema tulifanya fiti, bado we've only scratched the surface, sababu tunafaa tu recover hiyo 6 million ilitumika na bado tutengeneze extra ya kushoot the next project. Otherwise tusipo recoup mazee, hatuta project next itaumia. Na tunataka hii kitu ikuwe culture, yani every year ama twice a year kuna cinema inatoka. That's how you build a culture.
Okay, wewe kama actor na vile vile wewe kama producer ama mtu ambaye uko na kampuni ambayo inatumika ama inajihusisha kutengeneza vipindi.
Kweli.
Wasanii wengi ama actors na actresses wanasema kwamba huwa wanadhulumiwa. Ni kweli?
So ni vile systems, hatunaga systems. So mahali hakuna systems kuna kuwaga na chaos. Lakini tungekuwa tumeshikana mazee, tuko na maguild strong strong, hatungekuwa tunadhulumiwa. Watu wana take advantage sababu hatuna unity. Na hiyo ni kitu sisi tunataka kubadilisha, especially as a company, as Philit Productions. That's why tunaanza kuintroduce wasanii kwa vitu hazijakuwa norm kwa hii country, si vitu za kawaida. For example, vitu kama royalties. Ukifanya sinema na sisi, hiyo sinema inafaa ikulishe for as long as watu wanaendelea kuiona. So next year kama kuna watu new wataiona, pesa inafaa ingie kwa mfuko yako. Next year kwa Batwan kama kuna watu new wanaicheki, Hatuna as a country, but sisi tumesema wacha tubebe msalaba, sisi ndio tutakuwa pioneers, juu I think wasanii wamesuffer for far too long, mazee. It's about time we put a stop to it.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaona kwamba utakichange ama utakuwa nacho na impact kubwa sana katika the movie industry?
The way people wana perceive movie industry. Mazee, unajua industry ya cinema kwa hii country yani ilikuwa almost dead. Unaweza hesabu mazee, in 5 years movie tatu tu peke yake ndio zilitingiza. Inafaa ikuwe mazee, kila mwaka tunapiga a minimum of 20 movies moto moto, yani mpaka watu wanachanganyikiwa wa watch gani. Si ati movie tatu miaka 5, it makes sense. Industry haitawahi grow. So tumeamua sisi tuta build hiyo culture ya movies. So tutaendelea tu kutoa movies, na unajua the more una produce, the more unaenda ukiiva.
Yeah.
So quality inaenda tu ikipanda. That movie culture itakuwa injected kwa community.
Katika safari yako katika industry, huu muda wote ambao umekuwa nao, ni kitu gani ambacho huwa ukikaa hivi unaona, ah, hii na regret kufanya hii?
Okay, si kuregret sana sana, ni more of na wish ningeanza tu mapema kidogo. Ni history ya cinema. Sisi tulijificha pale kwa TV shows sana, hatuku take time kupiga research kujua hii cinema business huwa ina operate aje. By the time tumeanza kufikiria hivyo ilikuwa after COVID, although no, ilikuwa slightly before COVID, around 2017 tulikuwa tumeanza research kidogo, but COVID time ndio tuliweka uzito sasa kwa hii kitu. Mazee, tungeanza nyuma kidogo tu, una imagine tungeanza hii kitu kama 2014. Mazee, hata sijui sasa tungekuwa wapi bro. Lakini sawa, ni learning curve, ni learning process. Mbali ndio tunaenda.
Ni kitu gani ambacho huwa hukipendi na Njugush?
Ana ushamba ule jamaa, ni mshamba mbaya. Sijui na mtu amekaa Nairobi more than 15 years, nashindwa iko ni kitu haitoki mtu. Unawezaje kuwa mshamba miaka 15? Elections tatu we bado ni mshamba tu.
Nadhani ni mshamba kwa nini?
Sasa unajua kuna tabia zingine ukilelewa ushago sana, hata ukae Nairobi yani bado una struggle nazo tu. Na matendencies zingine za mtu haja interact na jiji sana. Na nashindwa kwa nini na amekuwa jiji bana kutoka sijui miaka gani hizo.
Huoni maybe ni wewe ndio unamfail kwa sababu unashindwa kumchanua?
Hapana, nimechanua mtu miaka 10 bana, hata ni zaidi kutoka 20, actually ni 10 years. Ai, inafika mahali bana unasema wacha huyu achanuliwe tu na ulimwengu. Sasa tutafanya nini?
Na ni kitu gani ambacho nakipenda about Njugush?
Ai, yule jamaa bana ni mpiga kazi na harudi nyuma. Akiambiwa, akiamua hivi ndio tunaenda, ai, hata umfunge na minyororo anaenda. Na hiyo ndio kitu imefanya ako mahali yuko sahi. Hii dunia inataka mtu ana push, lazima ujitume.
Philo?
Kazi sana mazee.
Chenye unachukia about yeye?
About Philo, najua saa Philo siku hizi tumeanza kukua very similar, naona nikimchongoa najichongoa pia.
Kwa hivyo nyinyi maybe nyinyi yote ni washamba kama Njugush.
Sisi wote tuna uzee, kuna uzee fulani imetuingia, sijui imetoka wapi mazee, tuna need kurekebisha, tuna need kurudi zile. Unajua watu wanasikia fiti siku hizi tumekuwa, ai, hata huwezi ingia place club uongee dakika 2 na watu, unakaa 30 minutes unataka kwenda nyumbani. Kuna uzee tu fulani imeingia itufurahishi. But ni jamaa mfiti, ako tu sawa.
Kuna mtu pale nje anatamani kuwa kama Abel Mutua. Afanye nini ama unaweza kumwambia nini?
Mazee, kama usha identify kile unataka kufanya, we ipige, whether inakubali ama inakataa, kwama nayo, piga mpaka ikubali, force it. Hiyo consistency ndio inapelekaga mtu that extra mile. That extra mile is what gets you noticed. Bas, the moment watu washa kunotice ni hivyo.
Okay. Mtu leo anataka kuja Nyali Cinemax kuwatch Click Click Bang.
Yes. Correct.
Anafaa kuwa na shilingi ngapi?
Anafaa kuwa tu na shilingi zake 1000, lakini kama yeye ni mwanafunzi akuja tu na 500 na ID ya shule. Bas.
Basi. Na wale ambao maybe hawataweza kukuja leo.
So wale wataweza kuja leo, kesho tuko bado Nyali Cinema saa 12 jioni. Hata leo ni saa 12 jioni. So kesho wakuje, 1000 yao, kama ni wanafunzi 500 na ID. Bas waingie waone sinema safi. Tumetoka huko sahii kuitest. Crisp, inakaa fiti sana.
Wakikosa hizo siku mbili.
So wakikosa hizo siku mbili, online wanaweza kuipata www.philittv.com. Philit ni PHILIT TV. So T hapo ni mbili, Philit na TV, philittv.com.
Oho. Bei.
Bei ni 250.
Bei ya online 250.
250 shillings, eh.
Aha, lakini hawatapata experience kama Cinemax.
Yeah. No, mtu mwenye kwa cinema ndio ataisikia vizuri yani, na ataiona vizuri sababu unajua ni big screen na sauti mazee ni Dolby Surround iko sawa kabisa.
Yeah.
Eh.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, hata mimi nashukuru.
Tukisign out.
Sasa first of all napenda tu kuambia mazee, culture ya cinema ni kitu tunafaa mazee tu embrace. Sababu gani? Sijui any other industry ambayo inaweza create such a big pool of employment opportunities kuliko cinema. Wakati umeandika mtu wa daktari kazi ama daktari huwa anaandika madaktari wenzake na watu wenye wako kwa field ya medicine ndio wanaingia tu pale.
Yeah.
Watu wa accounts wanaandikaga wale watu wamefanya mambo ya accounting na vitu za finance. Lakini filmmaker ndio sinema isimame namna hii. Filmmaker anahitaji wale watu wamesomea mambo ya sinema. Filmmaker anahitaji mtu ako na ujuzi ya nguo nini sababu ya costume za watu. Filmmaker anahitaji mtu ako na ujuzi ya vipodozi vipodozi nini sababu ya makeup. Filmmaker anahitaji mtu anajua kupika sababu watu wanahitaji kulishwa. Filmmaker anajua mtu wa kumanage, anahitaji mtu wa kumanage transport sababu lazima utransport watu. So utapata sinema moja imeandika watu kutoka kwa sekta tofauti kama 6, 7, 8. So tukiempower filmmakers, tuna empower economy mzima. That's the reason why filmmaker apite, sababu filmmaker ndio ameshikilia economy ya Nigeria, ndio number one in Nigeria's economy, followed closely by oil. So mazee, kuna opportunity bigi sana hapa ya sinema, tusiilalie mazee. Mkisikia kuna sinema mahali, ingieni tu, endeni muone. Hivyo ndio tunaendelea kukuza industry, na hiyo industry itakaa isaidia watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Bas.
Umesikia? Basi mimi sitaongezea mengi, naomba tu usubscribe kwa channel hii.
Kabisa. Ehe.
Kila time zitakapokuwa zinachipuka, wewe ndio wa kwanza kupata.
Unaicheki.
Tupatane next time.
Alafu bwana, kabla tuende next time, wacha nirudie tu, subscribe-ini hapo mazee. Kabla oh nini ama nini, subscribe. Huyu ndio jamaa wa kwanza online media kunipiga interview Mombasa. Na mazee, ile favor tu naweza waomba ni bofyeni
Hiyo hiyo.
subscribe.
Ah, wakiangalia hapa chini wataiona.
Subscribe hapo chini mtu wangu.
Oe, bye bye.
Tazidi man.